Mzee mmoja amewakuta watoto wake wanagombana. Mzee yuko kwenye sakratul maut, anawapata watoto wake wanagombana. Baba akifumba jicho leo tu, yale mashamba yote ni ya kwangu, mwingine yale majengo yote ni ya kwangu, mwingine nyumba hii tunayoishi ni ya kwangu. Wote wanaanza kuvutiana, ah, yale si ya kwako, yale ni ya kwangu mimi bwana, mimi ndio mtoto mkubwa, kadha wa kadha. Mzee anasema nimefumba macho tu hivi, watoto wangu wanagombana kiasi kile. Nikafumbua macho nikamwambia, naombeni munitie shekhe. Wakamwita shekhe mmoja. Alipokuja yule shekhe akawaambia, hizi mali zangu hizi zote nazitoa wakfu msikitini, zote nimeziweka wakfu msikitini. Sijafa watoto wangu wanagombana kiasi hichi. Mimi nikifa si watatu wanadamu hao kwa sababu ya mali. Mali yangu nimeitoa wakfu msikitini. Watoto wakaambulia patupu, hawakupata jambo. Wengine mzee anaona wanagombana, akamwambia nisikilizeni watoto wangu, msigombane. Katika hii nyumba yangu chini hapa nina mali nyingi sana nimeihifadhi. Kwa hiyo ninachokitaka kwamba nikifa vunjeni hii nyumba, alafu mali ile chukueni, itakusaidieni baada ya kugawana kwenu. Mzee alipokufa watoto wakaivunja nyumba nzima, ile nyumba nzima wakafukua fukua, wanatafuta mahala mzee wao alipoficha hiyo mali. Mama yao ndo anajua ile siri, akawaambia baba yenu hakuficha mali wala nini, alitaka tu kwamba hii nyumba muijenge tena kwa nguvu zenu, ili muone uchungu wa kile ambacho mnagombania nyinyi. Mnagombania na nyumba wakati kaijenga yeye. Sasa hebu oneni uchungu wa kuijenga hii nyumba, alafu kuithamini hii nyumba. Ijengeni sasa nyumba nzima. Watoto wakaijenga nyumba nzima na wakatulizana. Mzee katumia hikma, wasiuane watoto wangu, wajenge nyumba vizuri, alafu waishi tena katika nyumba yao hiyo hiyo, kila mmoja nguvu yake itakuwa ipo pale sasa. Naam, hizi ni hikam za watu fulani fulani. Sasa mzee watoto wake wanazungumza maneno yale min warai hijab, nyuma ya pazia, pasi na baba kujua kama watoto wake kumbe kile kitendo hawakipendi. Wa kana yasiru ala siratihi ajmala min sira, ilikuwa ni sira nzuri, ilikuwa ni mambo mazuri mzee wao anayafanya, lakini watoto kumbe hawayapendi yale. Mwenyezi Mungu akamchukua roho yake yule mzee, siku moja akafa. Kumbe watoto walikuwa wanasubiri mzee afe tu, afe tu mzee. Allah akaichukua roho ya yule bwana akafa. Waman sanna alaikum sunnatan jamilatan fastaqirruha, anayekutendeeni tendo zuri liendelezeni akiwa hayupo. Akiwa hayupo basi lichukueni nyinyi, nendeni nalo, kwa sababu kalifanya. Hata kama pale nyumbani baba alikuwa na kawaida au mama alikuwa na kawaida ya kwamba kila ikifika Ijumaa anawaalika watu, jamani, karibuni leo nyumbani kwangu na kualikeni kula, jamaa, familia nzima, wote wale nyumbani kwake. Basi na wewe kipindi watakapokuwa hawapo, fanya ule wema aliyokuwa akiufanya mzee wako, ili ulipwe malipo sawa na kile ambacho wao walikuwa wanalipwa. Haya ndio mambo mazuri. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Basi watoto wale wakaanza kuambizana, jamani, mzee ameshakufa na kilichobakia sasa shamba hili tumeshalidumisha mpaka imefika siku ya mavuno. Watu wa mtaani wanatambua tarehe za kuja kuingia huku, wanazijua zote. Kwa hiyo leo tukilala, tuamkeni kesho mapema sana kwenda kuvuna mashamba. Allah anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, hakika tutawapa mtihani wao. Tena mtihani tutakaowapa sio mdogo, Makuraishi, kama tulivyowapa mtihani watu wa mabustani au watu wa bustani. Idh aqsamu, pindi walipoazimia, walipoapa, wallahi, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, tutakwenda kuvuna kesho asubuhi kila kitu. Watoto wale wameweka azma. Wala yastathnun, ma ja'alu listithna, hawakujalia mtu fulani labda yule jirani yetu yule tumchukueni tumleteni, ana yule fulani yule, hawakubagua.
Wala yastathnun, watoto wao kwa wao. Tunalala leo, kesho jamani, mapema wameazimia usiku ule. Allah anasema fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, wamelala usiku, Mwenyezi Mungu akaleta gharika, akaleta kharq, moto ukagharikisha lile shamba zima. Allah anasema fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim, lile shamba likawa kama mkaa, shamba lote limewaka moto usiku mmoja tu, usiku mmoja tu. Mwenyezi Mungu akiamua jambo lake kulifanya huwa analifanya papo hapo, hapo hapo analifanya. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun faasbahat kasarim fatanadaw musbihin. Basi ilipofika asubuhi wakaanza kuamshana, haya jamaa inukeni. Fatanadaw musbihin, wanaitana amkeni, amkeni. Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, mukavune, amkeni haraka kabla watu kuamka huko, mukavune ikiwa kweli nyinyi wavunaji kweli, ili wakija watu wasikute kitu. Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun. Namna walivyokuwa wanatembea, mishyatun tahadhira, mishya ya tahadhari, wanatembea taratibu taratibu kwa kunyatia nyatia. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, yani alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo maskini asiingie kule, taratibu taratibu twendeni. Yani ule udhalimu umewajaa katika vifua vyao, yani washaazimia ubaya kabisa, kama vile mtu anavyomwazimia kumtendea, anakuja yo, kaeni attention, akiingia tu tunamkamata tunampiga, kama alivyokamatwa Imamu al-Asma'i ridwanullahi alayhi. Imamu al-Asma'i anapita mahala akakabaswa quta'u turuq, alafu akamwekea shingo, kisu cha shingo. Kuntu antadhiruka fawqa 3 saat, anamwambia nilikuwa nakusubiri masaa matatu upite. Hii masaa matatu unanisubiri mimi, faqirun haqirun dhalimun li nafsi, mtu sina kitu, fakiri, masaa matatu unanisubiri mimi, kaili takta alayya tariqan, ili upate kunikaba tu mimi. Sema naam, kabla an aktulaka madha ta'mal, niambie unafanya kazi gani kabla sijakuua. Kabla aqumu bitahfidhi auladi kitab Allah, kama unataka kujua kazi yangu mimi nawasomesha watoto wangu kitabu cha Allah. Kitab Allah, kitabu cha Allah. Ma dhaka alkitab, ni kitabu gani hicho? Asmi'ni ayatan min hadha alkitabi alladhi asma'u anhu wa lam aqra minhu shay'a, nisomee basi hicho kitabu ambacho nakisikia kila leo lakini sikuwahi kukisoma, nisomee. Akamsomea. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, mbinguni ndiko zinapotokea riziki zenu na yale ambayo mmeahidiwa. Yule qatu tarika kajikuta panga linamwanguka, ala yake anaitupa, anasema subhanaka rabbi dhanantu li rizqi fi samai wa ana asaituk laqad tubitu baina yadayka ayuha alimamu taubatan lam a'ud ila alma'siya abadan abadan abadan. Namwambia ya Rabbi, kumbe riziki yangu umeidhaminia mbinguni, mimi nakuasi. Wallahi, kutoka leo mimi sitaiba tena, sitadhulumu tena, sitakata watu njia tena, kutoka leo. Na wale wakabaji wanaokaba watu njiani, Mtume aliwaona katika safari yake ya Isra wal Mi'raj, amewaona wanapita mahala alafu kuna kiguzo wanakipitia mbali, min baidin, anasema yamshuna min baidin, wanakipitia mbali kabisa kile, lakini kile chuu au kile kiguzo kana kwamba kina usumaku, kinawavuta, alafu kinawachania nguo zao, kinawatoa damu zao, kile kiguzo. Mtume akasema hawa nani?
Mbona hali zao ni hizi? Wanapita mbali, lakini kiguzo kinawavuta, kinawachania nguo zao na kuharibu na kuharibu. Mtume akaambiwa, haulai qaumun min ummatik haulai quta'u turuq, hii ndo adhabu yao hawa wenye kukabakaba njia. Maana mwenye kukukaba njia, ukiwa nacho anakupiga, ukiwa huna anakupiga. Maana at least huna, kashakusachi mifuko yote huna, we huna kitu, nenda zako. At least iwe vile. Huna anakutandika rungu la kichwa, kwa nini huna? Na unacho anakutandika, kwa nini unacho kidogo? Kwa kweli imekuwa mtihani kabisa kwa hawa wanaotukabakaba njiani. Mwenyezi Mungu atuepushe na kukutana na watu wa namna kama hii. Amin, amin, amin. Ndio maana Mustafa al-Basyun alikuwa ana maneno yake ghali sana. Anasema siku moja nilikuwa napita katika njia nikamkuta qat'u tariq, wale wakabaji, amekaa kitako hivi na wako wenzake. Wale wenzake wakamkabasa imamu huyu. Walipomkabasa wakampokonya kila kitu, wakamkuta ana bidhaa mkononi, mikate ile kakamata. Wale wenzake wakachukua ile mikate yote wakaanza kuila, wale wengine wote wakaanza kuila. Hasa kuna mmoja yeye ndo kakaa kitako tu, yule kabiru quta'tur, kakaa kitako tu peke yake pale. Sasa imamu akamuuliza, limadha qa'adta wa hum yasriqun, kwa nini wewe umekaa kitako na hawa wanaiba? Akamwambia, ana raiduhum, mimi ndo kiongozi wao hao. Mimi ndo kiongozi wao, kwa hiyo waache wafanye wao kazi yao. Akauliza tena, annahum yaakuluna wa anta la taakul, wao wanakula sasa walichonipora, wewe mbona huli? Inni saimun, mimi nimefunga. Atasriq thumma tasum, unaiba halafu unafunga? Naam. Taraktu liya baban kay li adkhula bihi indama aradtu an auda ila Allah. Hii saumu yangu ni mlango, nikitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu ndo napitia hapa. Ya Rabbi, hata kama mimi nilikuwa naiba sana, lakini nilikuwa nafunga. Hata kama nilikuwa naiba, lakini nilikuwa ninafunga. Kama yule bwana anakwenda kuiba sokoni alafu anatoa sadaka, anaiba sokoni anatoa sadaka. Akamfuata Imam Shafi, sariktu, nimeiba, saraktu, nimeiba, wasaddaqtu, na nimetoa sadaka. Sariktu watasaddaqtu, nimetoa nimeiba na yani kutiba alayya dhanban, limeandikwa dhambi moja. Wa kutiba alayya 10 hasanat, nimeandikiwa dhambi moja, nimeandikiwa mema 10. Nimeiba, nimeandikiwa dhambi moja, kwa sababu ule ni uovu. Kwa kutoa sadaka nilichokiiba nimeandikiwa mema 10. Imam Shafi akamwambia, sariqt, umeiba, kutiba alaika sayyi au kutibat alaika sayyi'a, umeandikiwa dhambi. Watasaddaqta, na umetoa sadaka, lam kutibat alaika shay'a, hakukuandikwa chochote. Usiende ukajisifu mbele za watu, mimi nimeiba alafu natoa sadaka. Kuna mtu mmoja anauza unga, yeye anauza unga, lakini mzuri wa kutoa sadaka kweli kweli hakuna kama yeye. Na ukimwambia kwa nini unafanya hivi na hivi na hivi, anasema kwani vibaya kutoa sadaka? Sema mali hii imechumwa kwenye nini? Mali imechumwa kwa njia za haramu. Sasa lakini sina toa sadaka, sadaka ni njia ya halali. Inakuja mali kwa njia za haramu na itoa mali kwa njia za halali. Sema la, hakuna excuse hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Cha halali ndio kitoe. Ndio yule mmoja sema jamaa alhalalu maa alharam fatukthira fadakhala alharamu ala alhalal fabu'thira. Anakusanya halali haramu ili awe mwingi, alafu vinaingia haramu vile vya halali vinamkwenda kumfukia katika kaburi lake, hakuna alichoambulia. Sasa vijana wameazimia hasa uovu na uadui. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo asiingie. Waghadau ala hardin qadirin. Na hii azma walikuwa wameiweka sasa katika nyoyo zao. Wakafika katika lile shamba lao. Kufika katika lile shamba wakalitizama, wanaona moto tu. Falamma raauha qalu inna ladhallun. Wakilitizama, ndipo hapa tumepotea jamani, hebu twendeni kwenye shamba letu, hili silo hili.
Hatukuwa na shamba jana, lilikuwepo, leo halipo. Shamba letu lipo, twendeni. Inna ladhalun bal nahnu mahrumun. Mmoja akasema, bwana, hili ndilo hili, ndo hapa hapa, halikuhama wala halikupelekwa mahala kwengine. Hili shamba letu tumenyimwa kwa azma yetu ya uovu. Mtume anasema innal abda, hakika ya mtu yoyote yule, innal abda, mtu yoyote yule, layadhnibu dhanban fayuhramu bihi rizqan alladhi kana huyia lah. Anasema Mtume, hakika mtu atafanya dhambi, la yadhnibu dhanban fayuhramu bihi rizqan, yani yale madhambi anayoyafanya mpaka riziki yake inavunjwa, inachukuliwa, inaondoshwa, anaharamishiwa riziki. Ndio maana kuna wakati mwingine tunalia, tunasema mbona mi riziki sipati, nakwenda natoka asubuhi nakwenda kutafuta riziki, siambulii kupata kitu, kwa nini? Kumbe min waraihi dhunubi kathurat alai, nyuma yake kuna madhambi yamemzidia kweli kweli. Anaiba huyo, anasengenya huyo, anafanya dhulma huyo, anafanya hivi, anafanya hivi, alafu hata anatoka kwenda kutafuta riziki akasema apate riziki. Mtume kasema innal abda la yudhnab dhanban fayuhramu bihi rizqan alladhi kana huyia la, riziki ishaandikwa kwa ajili yake, hii ni kwa ajili yake. Dhambi tu ile riziki inapotea. Leo ataamka fulan ibnu fulan atapata riziki milioni 1, lakini akiamka tu mkewe kamwambia, mume wangu nataka uniazime shilingi 20,000, sina. Anazo 40,000, anamwambia mkewe sina, na hizo 20,000 sina. Mwenyezi Mungu ile milioni 1 yote anaichukua, anaipoteza. Mpe mkeo, unataka 20,000, mimi nakupa 30,000. Naam, huwezi kujua uko nje unaenda kupata zaidi ya ipi. Mwangalie Rabi'atul Adawi, mwanamke aliyetambua umuhimu wa ile riziki. Ametoka asubuhi, amekuja mtu kupiga hodi. Piga hodi, man bil bab, nani mlangoni? Sema niko mimi sailun, ombaomba. Umeomba nini? Inni jai'un, mimi nina njaa kweli kweli, nimekuja nataka unigaie luqmata aisha, basi japo tonge tu min at-ta'am. Akarudi ndani Rabi'atul Adawi akachukua maandazi matatu, ambao andazi hilo lilikuwa moja la kwake, moja la mume wake, moja la mfanyakazi wake. Akampa mfanyakazi wake, akamwambia a'taituha kulli, umempa yote yote umempa, sasa sisi tutakula nini? Akamwambia inni a'lam man anfaqa hasanatan, mwenye kutoa wema mmoja, jazahu Allahu ashara hasana, Mungu anamlipa mara 10. Tusubiri. Jirani wa Rabi'atul Adawi akasema, leo nataka kumwandalia chakula Rabi'atul Adawi na nitampikia maandazi, simpikii moja wala mawili, nitampikia 30, nitampelekea. Anasema jirani wa Rabi'atul Adawi ameandaa maandazi 30, alafu akamwita mfanyakazi wake akamwambia, yachukue haya maandazi mpelekee Rabi'atul Adawi. Yakachukuliwa yale maandazi 30 na kupelekwa mpaka kwa Rabi'atul Adawi. Lakini yule mfanyakazi anakwenda kule njiani akasema, hii maandazi 30 wanapelekewa watu watatu, kweli wataisha haya? Na Rabia yenyewe hajui sasa kama maandazi yaliyopikwa kwa ajili yake ni 30. Acha niamege matano niyafiche, nikirudi niyafichua naenda kuyala mimi. Kayatoa matano kayaficha mahala, kapeleka 25 kule. Anapiga hodi kwa Rabi'atul Adawi, man bil bab jariyatu fulana, mimi ni mfanyakazi wa fulani. Rabia anatoka, naam, kanituma nikuletee maandazi haya. Akamwambia hayo maandazi kama adadaha, idadi yake ni mangapi? 25, yako 25. 25. Akamwambia hayo sio ya kwangu mimi, mpelekee yule ambaye ana haki ya kupewa hayo maandazi, sio ya kwangu mimi. Yangelikuwa 30 ni yangu, lakini kama ni 25 sio ya kwangu mimi, mpelekee mwenyewe. Akamwambia hapa hapana Rabia yeyote mwingine zaidi ya wewe, nani mwingine nimpelekee mimi? Akamwambia kama yangekuwa 30 ni yangu, 25 yana mwenyewe hayo.
Kambe labda pengine nimeyasahau matano nyumbani, acha nirudi nikayafuate. Anarudi yule bwana anasema, kajuaje kama mandazi yalikuwa 30 huyu? Akayafichua, alafu akampelekea, akamwambia haya hapa mandazi yako 30. Ulitambua tambuaje? Akamwambia leo asubuhi nimetoa maandazi matatu, na mimi natambua ukitoa moja Mungu anakulipa 10. Wewe unaniletea 25, ilhali Allah hasemi uongo, man jaa bil hasana falahu asharu amthaliha, mwenye kuja na wema mmoja analipwa 10, na huu ndo wema wangu 10. Subhanallah, watu waliomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akiazimia ovu, baya, dhambi, riziki yake inachukuliwa, hapewi tena. Hurima bihi rizq, huchukuliwa kabisa riziki yake ikafichwa. Kwa hiyo kila ukiendelea kumkufuru Mungu, kufanya maasi, basi na Mwenyezi Mungu anaipunguza ile riziki yako ambayo kakupangia kukupa. Subhanallah, kwa sababu inna sayyi'ata yudhhibna hasanat, hakika madhambi yanaondoa wema ambao umepangiwa kwa ajili yako wema huo. Basi vijana wale wanasema bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam akul lakum laula tusabbihun. Mkubwa wao akasema, sikukwambieni mimi, sikukwambieni mumsabbih Mwenyezi Mungu? Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Ati wakati huu ndo anasema utakasifu ni wa kwako wewe Rabbi, sisi tulikuwa ni katika madhalim, tumewanyima ndugu zetu, hatukutaka wapewe katika haki.